Kweli tunajua kama ni mechi ngumu, lakini hatuhofii Mbeya. Sema Mbeya inapaswa kuhofia Yanga juu sisi ni Young Africans. Na hizo timu zenye mnasema zingine zimefungwa, tunaweza sema kama sisi hofu yetu sio kwa Mbeya, hofu yetu ni kwa uwanja. Ni kwa uwanja, kama uwanja unaturuhusu kucheza gisi tunataka kucheza, hatuna hofu. Na kitu kingine pia kwenye mechi ya kwanza ya mzunguko wa kwanza, nadhani kuna action moja imetokea, tukafunga goli wakakora kama ni offside. Sisi wote tumeona images za marudiano tukaona kama haikukuwa offside hata kidogo. Na pia tumecheza dakika 90 hawakuwahi kufika golini kwetu, na tunaamini kama hiyo mechi tulikuwa tuna deserve pointi 3. Lakini kwa hiyo yote tunajishusha, tunajua kama kesho mechi itakuwa ngumu, timu ni nzuri yenye tunaenda kucheza nayo, na tunaamini kama tutafanya nguvu zote kwa kusema tuhakikishe kama tunakuwa na performance nzuri.
Sisi kwanza, jambo la mwanzo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupo vizuri. Kiupande wetu wachezaji tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunapata pointi 3. Kiupande wangu nimejipanga vizuri, kama nitapata nafasi naamini kwa uwezo wa Mungu nitaitumia vizuri na kuhakikisha tunaendelea kupata pointi 3. Hali ya hewa ni kidogo ni baridi, lakini sio mara ya kwanza sisi kuja hapa, kwa maana hiyo tutajua tunaikabili vipi. Naamini mwalimu hataweza kubadilisha wachezaji wote, kwa maana hiyo anaweza tu baadhi ya wachezaji akawapa nafasi ili tuweze kuwa na umoja ule ule. Kwa maana hiyo sisi kama wachezaji ambao wengine ambao hatujapata nafasi, tutakapopata nafasi tutazitumia vizuri.